Watu wengi wanapenda kumuita Yuda kwamba anang'ata kote kote, ni msaliti. Hiyo ndo tabia ya Yuda. Sasa huyu ni Esma Platnumz na jina hili alibatizwa kutokana na kutokuwa na msimamo sehemu moja. Akiwa na Zari anacheka, anaongea haya, akiwa na Hamisa pia anafanya same thing ambacho alikuwa anafanya kwa Zari the Boss Lady. Sasa hii tabia ikamfanya Esma Platnumz atungiwe jina na watu wa Instagram na wakaanza kumuita Yuda kutokana na kuwa na ukaribu na mawifi wote ambao Diamond Platnumz, wanawake wote ambao Diamond Platnumz alishawahi kuwa nao katika mahusiano ya kimapenzi. Sasa hili na hii tabia ikamfanya Esma Platnumz atungiwe jina la Yuda. Sasa kuna jambo ambalo limeibuka na kama umekuwa mfuatiliaji mzuri kabisa wa Instagram, kuna video mbalimbali ambazo Esma mara nyingi sana anazipost dukani kwake na anatangaza biashara ya vitenge na magauni na nini. Sasa kupitia hizo video, kuna video moja ambayo Uncle Shamte alichukua akapost kupitia akaunti yake ya Instagram akisaidia kutangaza biashara ya Esma Platnumz. Na kwenye hiyo video pale chini kuna comments mbalimbali ambazo zimepatikana, watu wengi wanamsifia, lakini kuna comment ya shabiki ambayo Esma mwenyewe ameweza kuiona hiyo comment na ameweza kuandika kama ifuatavyo. Huyu shabiki alisema Esma kisura ni mzuri sana, lakini makalio yake yamekaa kihindi kweli kweli, kwamba sura yake ni nzuri lakini makalio yake hajakaa vizuri, ya kawaida sana, yako flat. Sasa pale chini Esma ameandika, amemjibu shabiki kwa maneno yafuatayo. Amesema, au unaonaje na mimi nikabadilisha Uturuki? Hiyo ni comment ya Esma Platnumz kwamba na yeye baada ya comments mbalimbali kuna baadhi ya watu kwamba wanamwambia hivi na hivi, na yeye anaona kwamba kuna umuhimu labda aweze kubadilisha makalio yake na aweze kuwa kama Muna Love au baadhi ya watu ambao tayari wameshachukua hatua na kubadilisha makalio yao. Kuna Tanasha Donna pia inasemekana kwamba alishabadili muonekano wake. Kuna Hamisa Mobetto na watu wengi zaidi. Hata Zari pia anaingia kwenye listi ya wale wote ambao wamebadili muonekano wa makalio yao. Hivyo Esma naye anahitaji kuingia katika hiyo listi na anamuuliza shabiki amshauri kwamba je, yuko tayari na yeye akabadili muonekano wake ili aweze kuwa na muonekano mzuri wa makalio ya nyuma, kwa sababu sasa hivi watu wanasema kwamba ana tako la Kihindi. Hiyo ni comment moja kwa moja ambayo imepatikana kupitia Instagram na imeleta kidogo watu wengi wameiongelea na kumshauri kwamba Esma kama inawezekana zaidi basi akafanyiwe surgery na yeye aweze kuwa na muonekano mzuri na wa kuvutia zaidi. Sasa hivi Esma yuko single, basi huenda akibadili muonekano wake ataweza kupata mume kama Msizwa. Asante sana, naitwa Hansi David HD. Hii hapa ni Hot Chamber TV kwa habari mbalimbali. Ni muhimu zaidi uweze kusubscribe na kuminya alama ya kengele ili uweze kuwa kwanza kabisa kupata habari pamoja na stories mbalimbali. Nikushukuru sana na nikutakie siku njema.